Kwanza sasa nazidi kuitakasa nyota yako, nazidi kuitakasa nyota yako, nazidi kuitakasa nyota yako, na hiyo roho iliyoko ndani ya mumeo kuanzia leo na hiyo faa kwa jina la Bwana, na hiyo faa namfanya kuwa mwanaume anayeweza kujali familia, atakaye kutazama, atakaye kujali na kukuthamini. Huu ni mkono wa Mungu aliyekuumba. Roho anaongea. Nafungua baraka juu ya kazi za mikono yako. Nafungua kile kilichofunga. Leo ni siku ya kukifungua. Pokea baraka na nyota kupitia sadaka, na sadaka hiyo ikabadilisha uzao wako na kuwalinda kwa nguvu yangu mwenyewe. Pokea nyota yako iliyopotea miaka mingi. Roho ya kudharauliwa na ifuta katikati yako. Roho ya kutengwa na ndugu na jamaa rafiki na kuifuta katikati yako. Roho ya kuonekana mchawi na ifuta katikati yako. Roho ya kuonekana wewe si kitu mbele za macho ya wanadamu na ifuta katikati yako. Kuanzia leo utaonekana ni kitu kwa wanadamu, watakupenda na kuvika vazi la kupendwa na wanadamu. Pokea kwa jina langu mwenyewe Mfalme Zumaridi, na tabiri juu yako mama, pokea baraka. Mama, una mtoto wa kike, ninapoangalia hapa naona kwamba mbele yake kuna HIV. Usilie, mimi ni Mungu niliyeona. Umeona sasa sadaka zinaona vitu vya siri mbele yake. Tena HIV hiyo ilikuwa inamwingia mwezi wa pili. Alikuwa anakutana na mtu mwenye HIV na kwenda, kwa sababu ana desturi ya kutokataa wanaume, na amefungiwa agano kubwa na babu yake. Unajua kwamba mwanao alikuwa anaingiliwa na babu yake kimapenzi, kichawi. Babu yake kichawi. Mtoto wako anampenda sana babu yake, tena anampenda sana, huwataki akae mbali na babu yake. Kiza baba, babu ni mchawi, anafunga agano kushiriki na mwanao. Mwanao ungelikuwa sawa naye ungemhoji mambo haya. Anaona kama anaota, kumbe babu ndo anamaliza. Na pia babu huyo amempandia roho ya uzinzi wa kuto kuchukia mwanaume, na sasa na matusi akutukanayo, majibu akupayo ni kwa sababu ya laana ya babu anatembea nayo. Nishikeni sana nyinyi wanadamu. Babu anashiriki na mtoto mjukuu, si mchezo mwanadamu. Pokea, pokea kupitia sadaka hii na vunja kila ubaya juu ya mwanao, na vunja agano la kumwingilia, na vunja kama mo naloa Nafungua milango ya baraka. Nafungua milango ya baraka. Nafungua milango ya baraka juu ya kazi yako ya mikono. Pokea wateja kwa jina langu mwenyewe. Kupitia sadaka hiyo ulioitoa mbele zangu mimi Mungu, na umeushika mkono kwa jina langu mwenyewe Mungu, nakamata agano ambalo mama yako alifunga na wewe. Siku zote umeishi hapa, halikupata neema ya kufunguliwa na kutoweka. Umepata neema leo. Joka ulilolishuhudia kwa macho yako mwenyewe, joka hilo ndilo linalotafuna maisha yako, ndilo lililokuwa limetafuna kizazi. Bila Zumaridi usingelipata mtoto tena watatu na wanne. Chomoa! Hilo ndilo lililokuwa limeelekeza kizazi chako. Na Zumaridi kukutamka na ukirudisha kizazi kilipo na kupata ujauzito tena. Na kamata joka hilo ambalo lina mpango watoto wako kulamba moja baada ya mwingine, kulikamilisha agano ambalo ulifungiwa na mama yako. Mama yako alikupenda si bure. Mama yako alikuthamini si bure. Mama yako alikupa siri za uganga wake si bure. Naivunja agano hilo. Naifungua biashara yako. Nafungua biashara yako ya mikono. Pokea baraka na mafanikio kupitia biashara ya mikono yako. Na duka hilo linakwenda kuongezeka, na likiongezeka itatokea vurugu kati yako na mmeo. Ndiyo naiona hapa vurugu hiyo, na ataleta vurugu kukutoa katika duka hilo, lakini nitakusimamia, na hayo utayashuhudia kwa macho yako, na mimi ni Mungu nionaye. Yataisha. Wewe si una jicho. Siku ya leo hiyo hiyo sadaka na ng'ombe ulioitoa, si una jicho, nataka nikuchukue sasa, nikupeleke mpaka mama yako alipo, na kisha nimtenganishe mbele yako. Umenielewa? Umenielewa? Tuliza akili yako. Wanadamu, mimi ni Mungu, huwa nina sana majira na wakati. Umenielewa? Mimi ni Mungu. Mama yako, nisikize kwa makini. Mama yako, nisikize kwa makini. Nafsi yake niko nayo mimi.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.